Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
La Simba Day kuna mambo sita niwangamua. Jambo la kwanza ni kujaza uwanja ambako Simba ametengeneza rekodi kubwa na tumesha prove hilo.
Ndio, ndio.
Jambo la pili ni namna ambavyo tukio ya kalenda ya kimatukio ambavyo ilikuwa liko addressed, namna ambavyo performance washereheshaji, wasanii, dressing code walivyovaa, walikuwa kabisa wanajihusisha na tukio husika, Alikiba pamoja na Tundaman kuanzia rangi na vitu vingine. Was very fantastic. La tatu ni hotuba ya Mheshimiwa Rais fupi, hotuba ambayo ilibeba maono na matumaini makubwa sana ya Watanzania kwenye soka la Tanzania kwa kusema atajenga viwanja viwili. Kiwanja cha Dodoma kikubwa chenye kuchukua watu 30,000, lakini kiwanja pale mjini Arusha pia chenye thamani ya kuchukua watu mashabiki 30,000 katika kusupport mpira wa Tanzania. Lakini goli lake la mama linaendelea next season kwa msimu unakuja kwa wanaoshiriki CAF Champions League na mashirikisho na mashindano mengine, goli la mama lipo. Imekuwa ni hotuba ya kutia faraja na itawahamasisha wachezaji na vilabu hivi kufanya vizuri. Lingine la mama lilozungumza ni kufurahishwa tukio zima la Simba ya Simba Day. Amekuwa rais toka ameingia kwa nafasi yake ya urais, Daktari Samia Suluhu kwa mara ya kwanza ndio anahudhuria tukio la kubwa la kimichezo kwa vilabu Tanzania. Kwa rekodi imetengenezwa.
Okay.
Lakini tuje kwenye pitch. Kwenye uwanja alinifurahisha Che Fondoh Malone, to me ni man of the match wa jana. Namna ambavyo alikuwa anafanya ile man to man marking, critical marking.
Kamaliza dakika 90 kama anaanza vile. Yeah.
Yani pumzi anayo ya kutosha, namna ambavyo anaweza kafanya build up kuna eneo kwenye phase ya ushambuliaji, namna ambavyo anapanga ile ukuta wao wa mwisho wa ulinzi. Ukimwangalia Che Fondoh Malone ana vitu vingi vya ziada, anaweza kucheza kama kiungo wa chini yule namba 6. Ukiangalia alichukua mchezo wote akauweka mfukoni, pia akaufungia kabatini, kisha akachukua remote yeye ndo ana shape timu iendeje.
Anauchezesha, ndio. Twende huku, twende huku, twende huku.
Wow, was very fantastic. Che Fondoh Malone ni bonge moja mchezaji ambaye tumebarikiwa kumpata na kikosi cha Simba, na sisi wana Simba tunaandaa dua maalum kwa ajili ya kumwombea Che Fondoh ili Mungu amwepushe na husuda na majeraha, kwa sababu anaweza kawa ni mzuri yawe mbali.
Asipigwe pigwe na vitu.
Lakini mchezaji mwingine ambaye afanya vizuri sana Che Fondoh Malone, ukiangalia accuracy pass ana zaidi ya asilimia 98.5. Work rate performance ya jana ni 10 kwa 10. Dribbling with speed was very fantastic. Namna ambavyo anafanya receiving balls, touching balls, unajua mahali ipo. Nikawaambia hawezi kama mchezaji amecheza Cameroon, top scorer wa Cameroon, nani most valuable player wa Cameroon, afu asiwe na kitu.
MVP.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ametukosha nyoyo. Alikuwa kila akigusa mpira unasikia anapewa maua yake huko watu jukwaani.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kingine ni kuhusiana na Fabrice Luamba Ngoma.
Kwa nasikia.
Wow, fantastic player. Ni bonge moja mchezaji ambaye tumia amenisurprise wengi. Niliwaambia ananufaika na urefu wake alionao. Futi 6.8, umeona jana kadhihirisha.
Alikuwa anachukua mipira tu kwenye miguu ya watu.
Mipira ya juu pale katikati, mipira yote inakuwa inapigwa kupigwa kuna eneo la Simba inaishia katikati, anaiclear kwa elbows. Then angalia pasi ambazo anapiga, anaweza kapiga pasi amesinzia au amekaa chini na pasi ikafika. Pasi aliyopiga yeye ile penetrative pass ndio ilikwenda kazaa kona, kona ambayo ilipigwa ilianza fupi na Luis Miquissone kwenda kwa Saido, Saido akapiga cross akaenda kashinda yeye kwa kichwa, free header.
Ndio.
Ananufaika pia na height yake. Mchezaji ambaye anajua kukaba sio kwa macho tu, kwa akili, macho, miguu na mwili mzima. Anakaba kwa wakati na anarudi kwa wakati. Fabrice Luamba Ngoma. Simba wamelamba dume kwa mchezaji huyu. Mchezaji wa mwisho ni Willy Somba Kylian Mbappe Onana. Huyu mchezaji hatari na nusu. Mchezaji yani huyu sasa ndio Mbappe.
Mbappe.
Wale wengine wanaosikia Mbappe ni copy.
Ndio. Kuna yule Max.
Sasa huyu ni Mbappe mwenyewe. Angalia namna ambavyo alivyoingia jana.
Bwana.
Jana ni tamasha kubwa sana la kisoka. Kuna anko wangu hapa ni mdau wenu mkubwa sana wa Mjini FM, anawasikiliza hata Muhina, Dennis Muhina yuko Majoya anawasikiliza muda huu.
Ndio.
Anampenda sana Willy Somba Onana. Amemuita Mbappe, nami pia nambariki kwa jina la Mbappe. Kwa
Tuna Mbappe wawili sasa hivi Tanzania.
angalia namna ambavyo anakimbia na mpira, running with the ball. Lakini anaangalia anavyo dribble. Angalia anavyopokea mpira, lakini kwa sababu alijua tamasha leo ni sikukuu ya kitaifa, lengo kubwa ni kuwapa raha mashabiki wake. Namna ambavyo kwa manjonjo, mipira ya nyuma, doba, kanzu, anakigeuka, ameomba, amefungua njia, chance creation, anajiposition wakati timu ikiwa haina mpira anakaa wapi? Timu ikiwa na mpira kwa kushambulia anakaa wapi? At the right time, at the right position. Chama fundi anampelekea kwenye miguu sahihi. Yeye peke yake Alitengeneza nafasi tatu, moja ameconvert kuna magoli. Ni bonge moja ya mchezaji na kafunga goli tamu sana ambalo imefanya mimi nikose usingizi tangu jana mpaka leo sijalala. Kwa hiyo tumesajili kikosi kizuri ambacho tunahisi kama hakutotokea by the way, kikosi hiki kinakwenda kuwa bingwa wa msimu ujao. Tunashukuru sana Mo Dewji kwa statement yake ya jana, imetuimpress, imetupa encouragement ya hali ya juu kutuambia lengo lake kama rais wa heshima na kikosi cha Simba ni kuifanya iwe timu namba 1 barani Afrika, na siku moja Simba Sports Club ilete kombe la Afrika hapa.
Ndio.
Kauli hiyo ameongea mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sio kauli ya uongo, na alizungumza ni tajiri namba 1 barani Afrika, Afrika Mashariki na Kati, ni tajiri namba 1 kijana barani Afrika, ni tajiri namba 13 barani Afrika kwa matajiri. Kwa hiyo ni tajiri ambaye anaongea kwa vitendo, na kutaka kujua kwamba anaongea kwa vitendo, kuna magolikipa wawili wako hapa nchini na jana tulikuwa nao pale VIPA wanasubiria kukamilisha sajili zao kwa ajili ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba hatujamaliza usajili bado.
Kwa magoli
Usajili utafungwa tarehe 31 mwezi wa 8.
Dr. Mohamed Hamis, kwa magolikipa 6 hao.
Hata tungekuwa nao 10, si hela inatulipa. Jana benchi la ufundi la Simba imetambulishwa watu 11. Ndio ukubwa wa benchi. Kuna benchi nyingine ya ufundi wa timu kama Raja Casablanca benchi la ufundi na watu 25. Madrid benchi yao ya ufundi na watu 27. Wydad Casablanca benchi lao ufundi na watu 24. Hata hii ya 11 tunaona ni wachache, waongezeke hata 30. Kila mtu aongeze weledi wake pale, timu ipate matokeo.
Kila mchezaji awe na kocha wake.
Ehe.
Bwana Marco, unasemaje?
Kuhusu Simba.
Ndio.
Hakika jana siku muhimu sana kwa wana Simba, wamefurahi. Na kitu kikubwa ambacho nimekiona kwangu mimi nafikiri ni kawaida ya Simba kujaza uwanja, lakini pia hata kufanya kitu kikubwa zaidi. Sasa kitu muhimu zaidi nafikiri ni kwenye mchezo husika, hasa ambacho nimekiona kwa upande wa Simba. Nafikiri wachezaji wote kwenye siku ya jana kwenye upande wa Simba wamemtendea haki kocha Robertinho. Kwa maana ya kwamba ukijaribu kuangalia Robertinho kila siku analia kwamba timu yangu nataka iwe inashambulia zaidi. Mara nyingi huwa hapendi timu yake inacheza ikiwa nyuma. Katika siku ya jana unaweza ukaona Power Dynamo walikosa nguvu ya kushambulia kwa sababu Simba alikuwa anaanza kumkabia kuanzia juu. Unaona ule mstari wa viungo ambao uliopo, lakini pia hata wachezaji ambao wapo katika eneo la mbele wakina Onana, Kibu Dennis walikuwa wanafanya kazi kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba Power Dynamo hawatopata nafasi yote ya kuweza kulifikia lango la Simba. Lakini kwa mimi nafikiri kuna ujue kwenye michezo hii ya kwanza ambapo ukimwona mchezaji amesajiliwa kwenye klabu huwa unaona kwamba kiashiria kwamba huyu ni mchezaji ambaye ni mzuri, atakuja kuisaidia klabu ya Simba. Kwa upande wa nyuma nafikiri Che Malone ni sajili ambao sahihi sana Simba ambao ameipata, kwa sababu kujaribu kuangalia nilikuwa naona mchezo wa kwanza ambao sisi tumeuona kabisa Watanzania wengi, angalia connection yake aliyokuwa nayo yeye na Enoch Inonga, ilikuwa ni rahisi sana kwamba muda huu Enoch Inonga anakwenda kushambulia, lakini pia Che Malone anakuja nyuma kuweza kuzuia. Sasa hapa kwangu mimi nafikiri kwamba Enoch Inonga kwa sababu alikuwa Simba muda mrefu, kashapata msaidizi wake, ametoka Onyango anaingia Che Malone, connection inakuwa ni kubwa hivyo hivyo. Lakini pia kwenye eneo la katikati tunajaribu kuangalia kuna wigo mpana. Ukijaribu kuangalia pale aidha akaanza Mzamiru Yassin, lakini pia hata tunamuona jana Fabrice Ngoma alikuwa kwenye eneo la katikati, lakini kitu ambacho amenifurahisha zaidi Fabrice Ngoma ni hasa mipira yake ile ya counter kuipiga katika eneo la mbele. Alikuwa ni fantastic kabisa. Unaona kabisa anaweza akacontrol mara mbili, lakini pia akapiga mipira mirefu kwenda katika eneo la mbele. So nafikiri katika upande wa mbele Onana, unajua kitu ambacho kimenifurahisha zaidi, huyu ni mzuri zaidi kwenye eneo la mbele akiwa anashambulia kutokea pembeni. Ndio maana jana hata goli alilopata jana alikuwa ametokea pembeni mara baada ya kupata pass kutoka kwa Mzamiru Yassin na akaweza kwenda kufunga. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao katika siku ya jana wameonyesha ubora wao hali ya juu, na naamini kama wakiendelea hivi, na Simba sasa hivi inahitaji tu muunganiko. So tusubiri tuone itakuwaje, lakini mwisho wa siku nafikiri kinachobaki ni kwa benchi la ufundi likiongozwa na Robertinho kwamba tayari kila mchezaji ashaonyesha viashiria vya ubora. Sasa tengeneza first 11 ambayo itakuwa ya maangamizi ili tuweze kuiona kwenye ngao ya jamii katika siku ya kesho kutwa.
Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na biko, unapata boost. Cheza.